Wajikite sasa katika shughuli hizi za ufugaji ili tuwapatie sasa vijana ajira. Na vijana wetu wengi wamekuwa wakienda kukimbilia kwenye shughuli za utalii, kwenda kufanya upapasi, lakini kumbe kuna shughuli za ufugaji ambazo zinaleta kipato kikubwa. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi tutakwenda kuishauri serikali ili vijana wetu tuwapatie mikopo waweze kuwekeza kitu kama hichi na kupatia ajira vijana wengine. Na hapa tunaishauri wizara sasa iende ikawahamasishe wafugaji wa Zanzibar ili waweze kuweka miundombinu kama hii, kwa sababu kama tulivyomsikia meneja amesema Zanzibar kuna joto kali, ndio maana kuku wanakuwa hawasurvive, lakini ukiwajengea mazingira mazuri kama tuliowakuta hapa, kuku anaweza kusurvive. Wanasema kuku anataka ubaridi, kwa hiyo tusiwezeke mabati, tuwezeke vitu kama hivi vya plastiki ambavyo kuku vinawafanyia kupata baridi na kuishi maisha marefu. Kwa hiyo tutawashauri wizara na wafugaji kwa ujumla ili waweze kufanya vitu kama hivi tuweze kuendeleza mambo haya.